Habarini za asubuhi. Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Hamisi Ayubu, kama mnavyonifahamu ndio polisi kata wenu wa kata ya Kanyenye. Mkusanyiko huu una malengo makuu mawili ya kuzungumza mada kuu mbili. Mada ya kwanza ni kuhusu mambo ya kuto kujichukulia sheria mkononi na matumizi ya nguvu, lakini mada ya pili kuhusiana na mambo ya sheria za usalama barabarani. Tukianza na mada kuu ya kwanza, kuto kujichukulia sheria mkononi na kuto matumizi ya nguvu kiasi, kwamba mmekuwa wadau wakubwa wa kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba na tatua changamoto mbalimbali za mambo ya ulinzi na usalama katika kata hii, lakini ndani yake kuna namna bora ya kuweza ukamataji salama, ya kuzingatia ukamataji salama. Kwa hiyo hili ndani yake tukizingatia ukamataji salama utaturahisishia sisi jeshi la polisi taarifa mbalimbali za wahalifu na wahalifu na madhara yake ya matumizi ya nguvu kupita kiasi. Pale ambapo mnatumia nguvu kupita kiasi katika ukamataji, madhara yake tunaweza kusababisha kupoteza kwa mhalifu au uhai wake, kitu ambacho akishapoteza maisha yake tunapoteza kuweza kupata taarifa zingine, anashirikiana na nani na vitu hivyo anavyoiba anapeleka wapi. Kwa hiyo wajibu wenu kuzingatia kwamba mnaangalia ukamataji salama ili kuweza kufanikisha kazi ya jeshi la polisi na kupunguza uhalifu katika kata ya Kanyenye. Si tumeelewana? Lakini jambo la pili kuhusiana mambo ya sheria, kuzingatiaji wa sheria za usalama barabarani, hili ni kwa ajili ya yetu sisi na kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Taifa letu linawategemea nyie kama nguvu kazi ya taifa, lakini katika uzingatiaji wa nguvu kazi ya taifa, leo hii shughuli ya bodaboda imekuwa kama ajira, ni ajira ambayo inatambulika kiserikali na kisheria. Sasa ili kuhakikisha kwamba wewe mtumiaji wa chombo cha moto na watumiaji wa barabara au wa shughuli za vyombo vya moto anakuwa salama, ni wajibu wenu nyie watumiaji wa hivyo vyombo kuweza kuhakikisha kwamba mnazingatia sheria za usalama barabarani, ikiwemo uvaaji wa kofia ngumu, kutumia pia fursa za mafunzo mbalimbali ya udereva anavyofanya nini yanapopatikana. Lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunakuwa salama na watumiaji wengine wanakuwa salama, kwa sababu namba ya ajali barabarani inazidi kufanya nini kuongezeka, lakini pia namba ya watumiaji wa vyombo inazidi kufanya nini kuongezeka. Lakini vyombo hivyo vina manufaa kwetu sisi na familia zetu. Ili kuweza kuhakikisha manufaa hayo yanazidi kuboreka, si ndio? Tunatakiwa kwamba sisi wenyewe tuhakikishe kwamba sheria za usalama barabarani tunafanya nini, tunazizingatia. Kwa hiyo kumbe tuna wajibu kuhakikisha kwamba tunapeana ushirikiano. Ukimwona mwenzako amekuja kukupa taarifa, bwana, pale kuna watu nimeona sielewi, kwamba ni wakati wetu sisi na wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaenda kuangalia, je, anayosema ni sahihi ama sio sahihi. Lakini njia ya pili kuhakikisha kwamba muda wote mnakuwa karibu na jeshi la polisi, kwamba mnachokiona na mnachokukutana nacho wajibu wenu kuweza kukitolea taarifa katika jeshi la polisi. Tumeelewana?